Miezi kadhaa iliyopita Diamond alitangaza kufanya tour kwenye bara la Ulaya ama Europe mwaka huu 2020, na kwa bahati mbaya tour hii imeweza kuahirishwa kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi duniani ambacho ni kusambaa kwa kirusi cha corona. Sasa meneja wake Sallam SK ameweza kuthibitisha hilo kupitia akaunti yake ya Twitter, na hii ni tweet ambayo ameileta vile vile kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuandika tu DiamondPlatnumz Europe tour postponed, new dates will be announced soon, hashtag coronavirus, akimaanisha kwamba tour ya Diamond Ulaya imeweza kuahirishwa na tarehe nyingine ambapo pengine tour hii itafanyika zitatangazwa hivi karibuni. Na ameweka hashtag hapa ya coronavirus akimaanisha kwamba ndio sababu kubwa iliyopelekea tour yake kuwa postponed. Unafahamu sasa hivi kinachoendelea duniani ni kusambaa kwa kirusi hiki cha corona, ambapo tayari WHO, shirika la afya duniani, limetangaza kwamba hili ni janga la kidunia. So utafahamu kwamba vitu vingi vimeweza kusimama, mambo yote ambayo yanakusanyisha watu ama yanasababisha mikusanyiko ya watu yameweza kutulia ama kuahirishwa kwa muda. Utafahamu wasanii wengi vile vile ukiacha Diamond wameweza kuahirisha tour zao. Michezo vile vile tumeshuhudia NBA, National Basketball Association, nao wakisimamisha games za ligi hii kupisha mapambano dhidi ya kirusi hiki cha corona. Lakini vile vile Italia tumeona watu sasa hivi hawatoki tena ndani na nini, kumekuwa kuna hizo limitation kutokana na maambukizi ya kirusi hiki. Kwa hiyo hata Diamond naye imemlazimu kuahirisha tour yake Ulaya, kwa sababu unafahamu baadhi ya nchi za Ulaya tayari kimekwisha sambaa, na utafahamu kwamba watu wengi ambao wameathirika na kirusi hiki ni watu ambao wamekuwa wanajichanganya sana. Kwa mfano wana michezo, tumeshuhudia klabu ya Arsenal ikithibitisha kwamba kocha wao tayari amepata maambukizi. Lakini kama hiyo haitoshi, mchezaji wa Man City Mendy yupo kwenye uangalizi kwa sababu inasemekana ndugu zake wana maambukizi ya kirusi hiki cha corona. So hata Diamond naona ameliona hilo na akaamua kusitisha tour yake kwa sababu tayari hawezi kwenda kufanya tour kwenye bara ambalo kirusi hiki kishaanza kusambaa na kinaenea kwa kasi. Na kwa bahati mbaya tayari kirusi hiki kimeweza kufika Kenya. Kesi imesharipotiwa na waziri wa nchini Kenya wa afya ameweza kuthibitisha hilo. So tuendelee kuomba kwamba pengine Tanzania tunusurike kwenye janga hili, kwa sababu unaelewa sio janga dogo. Dunia sasa hivi imesimama, asilimia kubwa ya vitu vingi vimeweza kusimamishwa ili kupisha mapambano dhidi ya kirusi hiki kwa sababu kinaenea kwa kasi sana. Baada ya manager wa Diamond Sallam kuweza kupost hivi, kumekuwa kuna maoni mengi ya mashabiki ambao wamepita hapa. Kwa mfano ameandika, msimamishe tu wa corona, wasanii wote nje wamefunga tour zao. Masaile please guys, nimeumia sana kucancel hii show, lakini hakuna namna kwa sababu tunaona kile ambacho kinaendelea. Tuombe Mwenyezi Mungu atunusuru. Mwingine akasema bora arudi tu Bongo Diamond, tuendelee kujiimbia hapa hapa kwa sababu huku kuna usalama, tusije mpoteza bure. Mwingine akaandika kweli hatutaki msanii wetu aumwe maana atatutesa sana. Mwingine akaandika hii corona nayo kwa kweli imeweza kutuadabisha, maanake sasa hivi kila kitu kinasimama. Mungu atunusuru sisi wa Tanzania. Mwingine akaandika hakuna haja tena kuendelea kufanya hayo matua, ni bora upumzike kulinda uhai wako. So ni jambo la hata wewe vile vile kwa imani yako kuweza kuomba janga hili pengine liweze kutoweka mapema, kwa sababu kinachoendelea duniani sasa hivi sio kitu kidogo na hali inazidi kuwa mbaya zaidi, au sio? Lakini wakati haya yote yakiendelea, kumbuka kuchukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba unaepuka kusalimiana salimiana ovyo, kukumbatiana na watu ambao huwajui, especially watu ambao wamekuwa wakisafiri sana. Lakini kama unamwona mtu ana dalili ya mafua na nini ama homa homa, vile vile jiepushe sana kushikana shikana na kusalimiana ovyo ovyo. Nadhani hayo ni maelekezo ambayo hata Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu aliyatoa, so ni vizuri kuyafuata ili kuweza kujiepusha na janga la kirusi hiki cha corona. Lakini kumbuka kunawa mikono yako kila unavogusa ama kufanya jambo lolote lile ili kuweza kubaki salama, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.